Niko na side mirror mbili. Kwa nataka kuingia Manyanja Road. Alrighty. Exiting from Kangundo Road and entering Umoja. And this is Kayole Spine Road. And on the left is Mama Lucy Hospital, which is in Umoja. Nimesema hivyo nikakumbuka. A guy I love watching his video anaitwa Dennis Ohuru. Ohuru starts with the letter O. Yeah, huyo jamaa ni wagwan. Ni storyteller mwingine hatari sana. Sidhani kuna video, ako na video ashaipost nikakosa kuwatch. Anyway, anaishingi Umoja. That is what he tells us. Kwa mbele nataka kuturn left. Yeah, twende Umo Innercore, Umoja ina. Ah, right, eh? Right. Turn right tuingie Umoja Innercore. Tuone iko aje. Hope hapa kwa chief hakuna jam wagwan. Juu hapo kwa chief niliacha jam ikisumbua. Hii Land Cruiser iko na rangi ingine mwenda wazimu. Ina reverse, lazima niache reverse nione vizuri mimi. I like what I see. Naipenda juu haishine. Ah, nakaa ata reverse kesho huyu. Kaa ata reverse kesho. Hiyo gari imeharibika. Chuma inatoka kwa hata nimesahau hiyo jina hiyo chuma yenye nilikuwa nimeona imetokana. Kwa hiyo mtoka. Kwa hiyo motor vehicle. The glare of the sun isn't giving us the best vibes here, but anyway. Hapa tunaelekea Umoja area ya kwa chief.
Mambo ya flooding akawa anataka kudeal naye. Ah, hakuna jam, hakuna jam. We are turning right. Hapa ndio hii stage ni famous sana ya watu wa Umoja Innercore. Inaitwa kwa Chief, kwa Chief. Hapa ndiye kwa Chief. Watu wangu wa Umoja Innercore, I know you can relate. Wanafunzi wanatoka shuleni hapa. Hapa mbele kuna jina funny na ingine na jina naona ikiwa funny to me. The name is funny to me. Naweza jiita place Tausi. As in peacock. Naita tu mahali Tausi. KAE Nissan Panther. Panther si za jana. Jamaa anafanya madharau hivyo. But why? But why? Seriously? Sasa huku ni maeneo ya mosque. Maeneo ya mosque. Ukipenda peacock. Peacock. Na sijaona peacock zikiuzwa, naona nguruwe, samaki, kuku, ng'ombe zinauzwa zikiwa in meat form. In meat form. Yeah, not in their real, actual, real form. So hii ni Umoja. Umoja, Umoja. Na hospitali ya watoto hapo inaitwa Gertrude. Yeah, that is quite a nice guy. Yeah, he's a good guy. He cares. He's caring about those kids coming from school. Huyu ni kijana na sister yake. Wanatoka masomoni.
A traffic jam or what it is? What is it? Hii jam itatutesa. I think juu hii jam imefika nini? Acha nirudi. Hiyo jam itanitesa hiyo. Juu hiyo naenda mpaka na hapo mbele na hakuna haja nipitie magumu ya traffic, tukae tu kwa traffic bure. Let me retrace my si footsteps. Sasa hizi mnaitanga aje? My tire tracks. Ah, Suzuki. Suzuki. Ah, ka Suzuki kanaitwa aje? Jimny. Yeah, yako ni ka Suzuki Jimny. Itabidi tupitie tena huko kwa Tausi, kwenye Tausi, eh? Ningeingilia ile njia ningekuja kutokea hapo. Mahali nimetania ningeenda left ningekuja kutokelezea hapo. City Shuttle.
Chief na panataka kuform ile jam ya hapa, lakini we are almost lucky juu bado haijaform sana. Shit. Coming towards this side. What? Yellow everywhere, yellow everywhere, yellow. Oh. Kumbe jam iko on this side. Lucky high, lucky me. Hapo kuna gari imegongwa. Gari imegongwa. Kamwaga kioo. Sijui ni gani. Sasa this how traffic jam is formed or caused. Shit. Hata sijui gani imegonga gani. Think ni side mirror ama ni nini. Hii basi ndio kioo yake ya nyuma imepasuka. Kioo ya side ya passenger nyuma. Kale kadogo ndiko kamepasuka. Kamepasuliwa na KBA school bus. But huyu dereva kama amesema aidhuru. Huh? Si haidhuru. I thought amesema aidhuru. Kiangalia chini tukisonga hapa mbele utaona mahali kioo imepasuka ikamwagika. Hata ijaanguka ya huyu. Sijui ni kioo gani imeanguka, but iko hapa chini. Oh, ni side mirror hii basi imegonga hii school bus, side mirror yake ikagonga ya hiyo matatu ya KBS. So hii gari kwa hapa mbele haina side mirror ya pande ya driver. Kama hii basi ina turn right utaangalia kioo yake ya side mirror hakuna.
Lakini kumbe iko na layer mbili. Layer moja imetoka. As in iko na side mirror mbili. School bus huku ziko mingi na ziko kubwa. Ziko mingi, ziko kubwa. Jamaa nduthi sasa ndio analeta traffic. On a serious note. Jamaa nduthi analeta traffic. That is insulting. Insult ile jina nataka kumalizia na fu hapo nyuma. To people of boda boda. Juu they are pride for not getting into any kind of traffic. Sasa huyo jamaa ana cause traffic jam. Mtu wa Mark X anaweka ka kitu kingine hapa kwa fin ya gari yake. Fin. Hapa juu ya hii Mark X, hapa juu kuna ka eagle. Sasa hii traffic ni ya mtu wa gari yenye inaitwa mkokoteni, wa gari ya aina ya mkokoteni. Discovery. Anyways. Sasa hii ni Manyanja Road, lakini sikuwa nataka kuingia Manyanja Road. Sikuwa nataka kuingia Manyanja Road. So tajaribu kupiga niingie njia ingine yenye iko hapa. Hapa namna hii. Still in Umoja. Umoja. Introduction ya nchi iko na mashimo zingine zina kuintroduce. This is serious. Those are some serious potholes. Hiyo ni pothole, gari aina ya Alto ikiingia hapo, inapotea katika mtandao. Yule jamaa kama alikuwa ana track mwenye hiyo taxi, mwenye gari akitrack, ikiingia kwa hiyo pothole inapotea. Hiyo gari ikiingia kwa hiyo pothole inapotea. This to be Shogun. Hiyo gari ni ile inaitangwa Shoga, lakini unaongeza N mwisho. Wow, Mitsubishi IO, lakini rangi wamepaka rangi gani? Hii rangi wamepaka ni gani? Lakini it's a cheap maintenance car, 4x4 old school.
Nafaa kuja kutokelezea hapo. Ni juu ya side mirror za gari zinagongwa na nini, nikaepa hiyo traffic. Mimi pia nisije nikagongea wa side mirror ya mimi. Oh, kumbe huyo amerudisha school bus. Ashamaliza squad ya kupeana watoto. Ashamaliza hiyo squad, amerudi shule. Ndio yeye sasa aende kwake. Yaani unapeleka watu kwao kwanza, ndio wewe uende kwako. Ni kazi pia. Ni kazi, ni kazi. Na mlisema kazi ni kazi. Hata ya kuwatembeza Umoja ni ya Mother Teresa Court on the left. Hii ndio Discovery One. Aya, hii ni Pajero, Pajero, Pajero. Hii Pajero. Hey, I can't believe nimesahau jina hiyo Pajero. Shit. Hiyo Pajero. Acha tu niachane nayo. Juu hata nimejichuna juu ya kukosa kujua jina hiyo Pajero. Na ilikuwa KY something. KY. Eh? Watu ya old school. Gari ni aina ya KY. Na iko form mbaya. Sasa tunatafuta vile tuta exit Umoja, Umoja. Hii area kwa majina ni Tena Estate. Tena. Na bado Tena Estate iko maeneo ya Umoja. Iko maeneo ya Umoja. Hapa kwa hii uwanja, hizo gari zimepakiwa on the right, unaenda unalipa 500 unazungusha hiyo uwanja mara moja tu. Ukidrive na haukanyagi mafuta, inaenda tu na drive. Na ni automatic. Yeah, but ni mzuri, inasaidia mtu wa kuanza kuendesha gari. Kama majamaa wengine wanakuanga pale Jacaranda. Bado wa Jacaranda I think ndio uwanja ni kubwa. Hii hapa ni dogo, unazunguka tu zile 400 meters za normal uwanja ya football. Sasa tunarudi Manyanja Road, turn right, tuelekee Donholm, Donholm, Donholm. Ya, na hii barabara ni Manyanja Road. Kale kajam niliepa Manyanja Road ndio haka. Nimekapata maeneo haya. Nakapata maeneo haya. So nilikaepa kiasi fulani kwa kiwango fulani. Na pia tukaona Tena Estate. Still on the right is Tena Estate. On the left is Donholm. Actually Donholm Estate, lakini entrance yake iko on the other side. Kwa side ya ile Donholm Road yenyewe sasa. It's a drive for another day. Otherwise ukitaka furniture made in Manyanja Road utazipata maeneo haya. Ama ni maeneo hii? Hapana, nadhani ni maeneo haya. Sijui. Lakini ni kitu kama hiyo ama karibu na hicho. At least sasa haka jam nimekawaiwai, sasa nitatokelezea maeneo ya Donholm, Outer Ring Road. Yeah. Tung'ang'ane tu kiasi chake, kiasi fulani.
Good time. I wish angeandika good time. Oh, 1960. Hiyo gari inaitwa aje? Hiyo imeanza na K. Hey, I didn't take time to read the name. Nilikuwa nimeconcentrate na gari nyingine. Range Rover Vogue, Range Rover Vogue. Hizo ni magazla, magazla. Yeah, tumewahi Donholm to the left. The left, to the left. Tumewaiwai, tumewaiwai. Tumewaiwai, waiwai. On my right ni Outer Ring Road. Sahii tuna face Taj Mall. Yeah, na hii basically hii place inaitwa Donholm. Yeah, Donholm. But nimeonyesha where the Donholm Estate is. Na njia ya kwenda Donholm Estate nitakuonyesha hapa mbele, inaitwa Donholm Road. Yeah, it's a very old place actually. Hapa Mchina alifanya maneno, nakumbuka hapa 2014 huku ile jam ilikuwa inaonekana huku. Unge dream kuendesha gari hapa masaa kama hii around 6 in the evening during a weekday. That was like dreaming, ndoto ya mchana hiyo, kwa sababu njia ilikuwa moja bwana, na hapa panakuwa junction kama tano, ya Jogoo Road, ya Outer Ring kutoka Thika Road, ya Manyanja Road, hii ya Donholm. By the way, Donholm Road is to my left now. Donholm Road is to my left there. Yeah. Hiyo ndio ya kuelekea Donholm. Hapa ilikuwa manjia tano. Kuna ingine inaitwa Lunga Lunga Road ya kutoka Inda, kuna ile ingine hii tuna face ya kwenda Taj Mall Outer Ring Road. Kulikuwa njia kibao. Sasa jam, hey, ilikuwa like one that you have never seen before. Yeah. Mimi sijasema ni Trump, lakini ilikuwa namna hiyo. Juu hapa kuna njia ngapi zina meet? Tuanze Manyanja Road, Donholm Road number 2, number 3 njia ya kwenda Taj Mall, Outer Ring Road, number 4 Lunga Lunga Road ya kwenda Industrial Area, number 5 Outer Ring Road tena ukielekea Thika Road. Hizo ni njia tano zina meet at one place, na hakukuwa na any kind of interchange. Kulikuwa na roundabout ingine ilikuwa imeundwa kama ya wenda wazimu. This place was weird. Hata sijui niseme aje. Yeah, kwa hivyo Bwana Uhuru mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, mwana wa Jomo Kamwana. Hii ni kazi yake. Sasa hapa ni Kware, Kware, Kware. Hapa ni Kware stage. Kware stage. Ukitaka kuelekea ile maeneo yenye watu walikuwa wanarushwa kwa hiyo Kware, shimo ya Kware, una turn right hapa, lakini sasa ukiwa na gari huwezi turn. Ukiwa na mguu unavukia hiyo footbridge, unafika Kware, iko na hapo around 1 kilometer from here, ndipo shimo yenyewe iko hiyo ya Kware. Yeah, the Kware itself. Lakini hiyo stage inaitwa Kware stage. Obviously the name was derived from, yeah. Watu wangu wa Embakasi, Embakasi route 33, route number 33. Hii stage inaitwa Tasia stage, Tasia stage. So Tasia is on our left. Hii stage inaitwa Tasia stage. Ingilia hapo kwenye gari ya red inatokeleza, ya black inatokea on the left, huko ni Tasia. Yeah. Yeah. Na hapa hii stage, lakini hapa hata ukiambia matatu kushukisha siku hizi ishukishi. Inaitwa Midland. Kulikuwa nyama mingi hapo kitambo. Sasa kuna nyama lakini si mingi. Hiyo stage ilikuwa inaitwa Midland. Reason huwezi shukishwa because it's too short a distance. Na hapa penye tuko on the right inaitwa stage mpya, lakini sasa ishazeeka juu hata gari hazisimami hapo. Stage mpya. Hii flyover ukivuka unaenda stage mpya. Na immediately after hapa ndio Fedha stage, Fedha stage. So stage ya, yani Fedha Estate iko to the left hapa mbele. Yeah, to the left lakini mbele. Sasa in short, hii ni jamu ya kuingia maeneo ya Fedha. Ukipenda unaelekea gate B. Ukipenda unaelekea gate B. Ukipenda una huyo karao alikuwa anafikiria mara mbili kunisimamisha. Lakini kitu moja najua na karao wa traffic, hapendi kushika gari kukiwa na jam. That is my na anyway, sidhani nimecommit any traffic offense. Sidhani changing lane, sidhani ni makosa. Sidhani. Lakini being the Kenya of 2025, utatafutiwa makosa rafiki yangu mkuu, utatafutiwa makosa. Yeah, kwa hivyo it's a good thing not to have been stopped. Acha tujifanye ni kama tunaingia maeneo ya Fedha. Ukipenda pia njia on the left itakupeleka Gate B. Ukienda zaidi utajipata kwa Dege, kwa Dege. Yeah, kuna place huko ndani inaitwa Kwa Dege. Yeah, kitambo nishafanya video ya Kwa Dege. Huyu demu wa nduthi anadhani ataibiwa simu na huyo jamaa. Mwangalia vibaya, mwangalia na attitude. Ya hii video tunaimarisia hapa. Unataka kuingia hapa Quickmart ya Fedha. Another video will be coming. Another one will be coming. Yeah, videos zitakuja back to back.
Hii gari ilikuwa imesimama kwa disabled ama hiyo parking iko next ndio ya disabled. Niingie nisiingie kwa disabled? But I don't like doing that. Hata kama si kwa disabled, sitaki kusimama. Sipendi. Sipendi. Niingie hapa? Oh, amesema hii si disabled. Jamaa amesema hii si disabled. Hata mi